Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Niko na wanangu wa mtaa, tunaileta hii kwenu. Let's go.
Jano Roka mixed it.
I'm trying to get busy. Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa au vipi? Fresh yani bila bugzani, unajua mimi na swala langu moja tu ambalo ni kutoka Vodacom kama kawaida. Amsha ndoto, amsha shangwe kutoka Vodacom. Mwaka ndo huu hapa unaisha. Disemba ndo hii hapa tunaikata, tunaukaribisha mwaka 2023. Vodacom hapa kwa ajili yako, wanakuambia amsha ndoto, amsha shangwe. Yaani hapa ni kwamba ukituma pesa kwa M-Pesa, ukijiunga bando kwa M-Pesa, ukijiunga muda wa maongezi kwa M-Pesa, basi unyama Vodacom unakuwa nakukamilishia ndoto yako. Wewe unaingia kwenye draw ya kuamsha ndoto, amsha shangwe au vipi bwana? So make sure unatuma pesa kwa M-Pesa, bando kwa M-Pesa ili uweze kuingia kwenye draw ya wewe kuweza kushinda TV, smartphone au vipi bwana, gari au sio? Pesa mingi kutoka Vodacom ambazo zitakufanya uweze kukamilisha ndoto yako kabla ya Disemba kuisha. Release your nembo wa mtaani ipo hapa au sio? Lakini leo bwana, kwenye Hivi ni Kweli, unajua tumefanya vitu vingi sana toka huu mwaka umeanza. Tumepiga mambo makubwa sana. Hivi ni Kweli ni show moja kubwa sana ambayo inabeba watu wakubwa sana humo ndani, lakini imedili na mtaa sana. Ilidili na mastaa, ikaja mtaani, ikarudi tena mtaa, baadaye tena itakuja kudili na mastaa. So tumefanya vitu vingi sana mpaka mwaka unaisha. Tumekutana na misukosuko mingi mpaka mwaka unaisha, lakini bado tuna pumzi na tunaendelea kufanya vitu vikubwa. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, au sio? Na sisi tukaona hili ni kubwa kwetu, kutokana na show yetu ni kubwa, lakini inabidi na sisi pia tupeleke bless zetu mtaani, au sio bwana? Tukaona huu mwaka usiishe, acha tufunge mwaka na watu wetu wa mtaa kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama Hivi ni Kweli, tukipeleke pia mtaani, tuende tukawape baraka, tukaende kuwapa furaha watazamaji wetu, watu wetu wa mtaani.
Wanasema oh, waokota makopo ni wizi, wanatuharibia tu majina wengine.
Sema utakuta mwingine labda anakudharau kwa ajili unaokota makopo.
Hivi kilo moja ni shilingi ngapi?
200 ndugu yangu.
Kwa kama hii yote unaweza kupata shilingi ngapi?
1000 au 1500.
No.
Kilo 200 ndio hivyo, changamoto unapata tu hela ya unga.
Hii hapa mwanangu.
Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru Mungu awabariki.
Amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi.
Kwa hiyo leo bwana tuna jambo letu kwa ajili ya watu wetu wa street. Yani Hivi ni Kweli na kitu chake kikubwa sana. Kinaenda kutoa baraka kidogo na kwenda kupokea baraka kidogo mtaani. So let's go. Ukaona kile ambacho tumekifanya kwa ajili ya kuufunga mwaka na kuupokea mwaka 2023 kwa ukubwa kutoka Hivi ni Kweli, nembo ya mtaa Motown Sanya. Mimi na timu yangu tunaondoka, tunaenda kubless mitaa. Mitaa tunaenda kuibless. Asante sana. Kufungulia njia bana. Asante.
Huko nilipotoka huko nimetafuta vibarua vya ujenzi nimekosa na narudi zangu kupumzika sasa. Natoka Mpiji Magoe kwa miguu sasa hivi. Mimi mwenyewe nahitaji msaada, nitamsaidia nini?
Tupambane au sio? Tupambane mwanangu.
Kabla mwaka hujaisha.
Motown Sanya. Motown Sanya. Bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. Unatokea wapi mwanangu?
Ya nanili Tegeta,
Tegeta. Ila unapoishi wewe ni wapi yani?
naishi Buguruni.
Buguruni. Kwa hiyo mdogo mdogo mpaka Buguruni au?
Ndio.
Ah, sio kweli mwanangu.
Serious brother, sasa nikudanganya.
Yaani hapa mdogo mdogo mpaka Buguruni. Hapa unajua umetoka Tegeta na hapa tuko
Nimetoka Tegeta naenda Mbezi, kutoka Mbezi ndo naunganisha Buguruni.
Buguruni moja kwa moja. Ah! Mzee unajua huyu kijana bwana Anapodai yeye katoka Tegeta. Hapa anaelekea Mbezi, hapo anaenda Buguruni kwa mguu unajua.
Ndio.
Hivi kijana kama huyo unamuona unampa heshima gani?
Kutokana na changamoto za maisha inabidi afanye hivyo.
Kwa hiyo inabidi aendelee hivyo hivyo au?
Mungu atakuja kumsaidia, huenda atakuja kutoboa naye katika maisha yake. Umeona bwana?
Sasa
Hatotembeza tena nguo, atatafuta ofisi yake maalum, atafanya kazi.
ndio. Sasa sisi kama mimi na wewe kwa pamoja tunamsaidiaje huyu labda?
Mimi nasaidia, mimi mwenyewe nahitaji msaada, nitamsaidia nini sasa?
Na unahitaji pia msaada.
Nahitaji msaada vile vile, unajua natoka wapi?
Mimi sijui.
Natoka Mpiji Magoe kwa miguu sasa hivi.
Kweli?
Live hiyo.
Na unaelekea wapi?
Naelekea Goba hapo.
Da. Kwa hatuwezi kumsaidia.
Ndio hivyo. Mimi siwezi kumsaidia, nyie ndio kumsaidia kwa sababu nyie ndio mambo mazuri.
Da.
Hata nyie mnao kusaidia. Nyie mnao uwezo wa kumsaidia.
Hebu shikie nione kama na chochote kitu hapa. Hata 10,000 sina yatosha.
Inatosha. Inatosha.
Basi hii hapa mwanangu. Ah, hii eti mgane au?
Tugawane. Mimi mwenyewe hapa nimechoka. Mimi live sio kama naongopa. Live natoka mbali Mpiji Magoe kwa miguu sasa hivi naelekea Goba, hali mbali.
Au sio? Hapo au tumpe huyu anaenda mbali.
Kama mtamua kumba ni riziki yake, haina shida.
Au sio? Bwana mimi nimekubless hiyo mwanangu yani, au sio? Shukrani sana mwanangu. Hii hapa hii hagi moja kubwa sana mwanangu.
Amina sana.
Tupambane au sio?
Mungu awabariki sana.
Tupambane mwanangu.
Ndio hivyo.
Basi endelea na biashara bwana, au sio? Pamoja.
Hii hapa ndugu yangu.
Mzee, kijana tayari tumruhusu aende.
Mruhusuni tu.
Haya baba, tangulia baba, nenda endelea kwenda.
Haina shida.
Sawa baba, bwana mimi nikushukuru bwana. Vijana inabidi tupambane.
Haina shida, tupambane sana lakini maisha yanazidi kuwa magumu siku baada ya siku.
Au sio mzee wangu? Da, kweli nalo neno.
Haya ni maisha ni magumu kwa kifupi.
Ndio maana naambia hata chochote kidogo unachopata gawana na wenzako.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Au unasemaje?
Ni kweli kabisa, mmemsaidia kijana watu na nyie amewashukuru kwa Mungu.
Au tumekosea?
Hamjakosea.
Mungu akubariki sana.
Hamjakosea. Poa, nanyi pia Mungu awabariki.
Asante. Sema nini? Hebu njoo tu, njoo, njoo, njoo. Au basi tu. Njoo bwana, njoo mwanangu. Ah. Bidi hata kubless hata ile dude.
Bwana, shukrani sana.
Bwana shukrani.
Mungu awabariki sana.
Nashukuru bwana.
Mungu awabariki sana.
Pamoja sana. Hapo si unyama hapo.
Haina shida. Hapo safi kabisa.
Hebu nipe haki.
Siku imeenda vizuri.
Mungu akubariki bwana.
Nawe pia. Taipatia wapi? Ndio maana riziki ya mbwa iko miguuni mwake.
Bwana.
Huko nilipotoka huko nimetafuta vibarua vya ujenzi nimekosa na narudi zangu kupumzika sasa.
Da, bwana Mungu akubless.
Na Mungu
Kidogo iko lakini bwana kitakusukuma.
sio kidogo, hiki ni kikubwa sana. Ni kikubwa sana.
Pamoja mwanangu.
Watoto hapo watafurahi tu vizuri nyumbani.
Au sio?
Kabisa yani.
Baba nibariki nami kabla mwaka hujaisha.
Okota okota chupa mara wapi mara wapi, inakuwa kweli changamoto. Mara changamoto nyingine inakuwa kwamba wanatitaya, wanasema oh, waokota makopo ni wizi, kumbe sio wengi, sio wote.
Sio wote. Yeah man.
Naona kama mimi sio mwizi, najua hili chupa mtu kanywa maji kalitupa, ndio mimi naokota.
Ndio. Kwa ile
Ambacho kitu ambacho mimi nakiona kama ulivyoona walivyofanya vile pale, ninabidi nimuombe mwenyewe, naomba nichukue.
Naomba nichukue. Ndio.
Akisema kina kazi sawa, na kiacha.
Unaachana nacho.
Ndio hivyo ndugu yangu, lakini changamoto nyingi sana ndio wanasema waokota makopo ni wizi, wanatuharibia tu majina wengine. Wengine tunapata riziki kwa makopo haya haya.
Kweli. Hivi kilo moja ni shilingi ngapi?
200 ndugu yangu.
Kwa kama hii yote unaweza kupata shilingi ngapi?
Hii hapa sijui hapa ninaweza kupata 1000 au 1500.
Du.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Da, pole sana mwanangu. Na una familia nini homu nini?
Haya, asante. Nina familia, nina watoto 4.
Aya, na unaishi nao pamoja lakini.
Naishi nao yani tena hapa safi tu, nikitoka hapa naenda home.
Na mama yupo kabisa mtoto.
Kama kawaida.
Mnaishi pamoja ni fresh.
Tunaishi pamoja, watoto wangu wanasoma kwa ajili hii. Tena unavyoona mimi ninavyohangaika hapa, nahangaikia chakula, bora nisivae lakini kula nile, kwa sababu nikishiba ndio najua plani zote zinaenda vizuri.
Nzuri.
Nikiwa na njaa siwezi kufanya hata kazi.
Kweli.
Nabidi hata mtoto akienda kusoma ashibe, ndio masomo ataelewa.
Kweli. Da, poa.
Ndio bwana.
Basi mimi nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Na wewe pia ndugu yangu.
Mimi nimefurahi sana kuongea na wewe mwanangu.
Haya, asante sana.
Pamoja sana. Hilo swala la inabidi tupambane ili watoto wapate msosi ni waishi vizuri, au sio bwana?
Na wewe pia. Ndio hivyo ndugu yangu.
Haina noma bro.
Haya.
Pamoja sana.
Haya.
Haya. Pamoja.
Hazina majuto, hazina lawama.
Sema huyu inabidi nimpe hata sate.
Baba, fanya jambo jipya mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu.
Kamanda. Oyo.
Hey. Baba nibariki nani kabla mwaka hujaisha.
Mimi Kama Motown Sanya nembo ya mtaa na timu yangu ya Hivi Ni Kweli bwana. Sisi tunakubless hela kidogo ambayo nafikiri hapa tukienda hata kununua kidogo chakula sikukuu itaenda vizuri ndugu yangu, au unasemaje? Hii hapa mwanangu.
Najua yani, nashukuru sana na Mungu akubarikeni jamani.
Pamoja sana ndugu yangu. Shukrani sana baba.
Yani akuendeleeni hata hizi zilizotoka hizi naomba zirudie tena.
Shukrani baba.
Mungu akuje nao.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ndiyo ndugu yangu.
Mungu akubless mwanangu.
Haya, asante.
Tunaambiwa bwana at least tunafunga mwaka kidogo kwa mashabiki zetu wa street nini, kwa kidogo tulichonacho kama Hivi Ni Kweli tuna bless hapo.
Asante sana. Asante. Mungu akubarikeni sana.
Shukrani sana bro.
Na mimi nimeshukuru.
Kazi njema ndugu yangu.
Haya, asante bwana.
Asante sana.
Haya.
Haya baba. Pamoja.
Haya, asante sana.
Haya kaka. Tunafunga mwaka kiutofauti kabisa na zumuni letu sisi tunapenda tuwe tuna furaha wote, unajua hata kidogo ukiwa nacho nini unagawana na wenzako, na unavyojua kabisa street ndo sehemu ambapo inatufanya sisi tuendelee kuwepo. Kwa hiyo hata kidogo kile, kwani tusifunge mwaka na wenzetu wa mtaani? Kwa nini yani? So baraka ndo kama hizo mwanangu. Kwa hiyo hata kama unanicheki sasa hivi, make sure unafunga mwaka pia kwa kutoa hata kidogo ulichonacho, kama Nembo ninavyofanya kwenye Hivi Ni Kweli na timu yangu nzima ya Hivi Ni Kweli. You know what I mean, yeah?
Look at me now, where them treat me less than gold. Put me in a box like a rectangle. Oh, oh, look at me now, oh, look at me now, oh, look at me now.
Uko poa?
Nashukuru.
Maisha
Maisha sio mbaya kidogo mdogo.
umbali wako ambao umetembea kuanzia hapa ni wapi ndugu yangu?
Kutoka Mbezi.
Mbezi Kimara pale au Mbezi mwisho?
Nimechukua biashara Mbezi hapo stendi hapo. Ndio nimechukua biashara ndo naenda hivi. Naelekea Kawe.
Kawe na mguu?
Ndio kupata pesa na nachukua gari naondoka.
Bwana.
Mpaka nafuta kuzungusha biashara kabisa.
Biashara ipoje lakini?
Biashara kidogo sio nzuri. Hali sio, watu wanalalamika. Unajua kila mtu sasa hivi anapanga bajeti ile sikukuu tu basi.
Msimu wa Christmas na mwaka mpya, mambo ya sikukuu nini, watoto nini, unajua bwana watoto wanapenda wafurahi kidogo.
Sawa sawa.
Tumefanyaje huko?
Unajua wengi sana wanaenda dukani nguo za mtumba waga, kuna baadhi wanazipenda, baadhi wengine wanazidharau. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, kutoka biashara jinsi tulivyo nini tunakwama nayo hivyo hivyo.
Au sio? Kwa hiyo safari inaanzia hapa na kuelekea huko mbele.
Yaani hapo ndo nimeshaanza, ndo naelekea mdogo mdogo hivi. Naingia mtaani.
Ndio naingia sasa kutafuta.
Sawa sawa.
Hapo hujapata hata mmoja.
Hata mmoja bado.
Kazi ipo. Basi tembee bwana huko tunaongea ongea bwana. Bwana jua ni kali.
Jua kali sana. Jua kali sana. Basi bado kabisa haijaeleweka.
Ndio. So sisi bwana nikapokuona bwana nikasema ngoja hata nikusupport hata kwa jambo kidogo bwana.
Basi bwana, mimi nashukuru.
Ili hata huko unapoenda bwana mambo yawe Mungu akutangulie bwana.
Sawa sawa. Basi mimi hamna shida, mimi nashukuru sana.
Unajua bwana mkono wa baraka na tunafika salama huko.
Nashukuru tutafika tu. Mwenyezi Mungu ndo mkubwa.
Kweli. Mungu atafungua njia bwana. Mimi nakuombea heri huko unapoenda bwana, milango ifunguke ndugu yangu.
Basi. Basi nashukuru sana bwana.
Au sio?
Hamna shida.
Basi mimi ngoja nikuongeze kidogo huko unapoenda, hata mambo yawe mambo mazuri.
Sawa sawa.
Au unasemaje bwana?
Nitashukuru sana, sio nitashukuru sana.
Bwana, unajua bwana kila kitu kinafanyika bwana. Hiyo hapo ndugu yangu hiyo.
Nashukuru.
Bwana, unapoenda huko bwana, Mungu akutangulie, biashara ifunguke nini, au sio bwana mzee?
Sasa nashukuru sana. Sasa jina Moto sana.
Mimi naitwa Motown Sanya bwana. Bwana.
Sawa, mimi naitwa Isa Saumu.
Au sio bwana?
Wapi? Kutoka zangu Madale huko.
Na mguu? Pole sana dada yangu.
Asante.
Biashara zinasemaje lakini?
Biashara na changamoto.
Choka.
Sana.
Nakusikia na unavyohema yani.
Tumechoka.
Ndio unarudi nyumbani au?
Narudi nyumbani.
Pole sana.
Asante.
Hivi ni changamoto gani ambayo ushakutana nayo kwenye biashara yako ambayo huwezi kuisahau?
Ni nyingi sana za kawaida unakutana nazo, changamoto kila aina zipo.
Mtu ashachukua kitu akaondoka bila
Anachukua anaondoka.
Da, pole.
Asante.
Da, kwa hiyo unaelekea wapi sasa hivi sasa?
Naelekea Mbezi mwisho.
Mbezi mwisho na mguu? Ah, dada, kwa nini na mguu bwana?
Ndio biashara yangu, changamoto yake ndio iko hivyo.
Ya, kweli.
Itabidi nitembee niokote okote.
Kwa hiyo ili upate wateja. Okay. Na vimebaki vya shilingi ngapi hapo?
Kama kwenye 10,000 na ngapi hivi.
Pole bana. Lakini ndo biashara, mimi napenda nikikuona ukiwa na mwanamke nini unapambana kama hivyo safi.
Asante. Ni kweli.
Na leo tumekutana sisi, you never know bwana, ikawa ni baraka pia, mkono wa baraka. Unasemaje bwana? Ukiwa unaenda huko Mungu akafungua pia njia nyingine.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Si umefurahi pia kuonana na sisi?
Nimefurahi.
Kwa sababu ulikuwa unapita afu dada na umekuja.
Kweli nimefurahi.
Basi mimi nikuache bwana uendelee na biashara ili Mungu akuendelee kutangulia.
Na nyie kazi njema.
Basi hata kidogo basi hata cha Christmas sisi tukuongezee, unaweza ukaenda ukaongezea ongezea kwenye biashara basi dada yangu.
Haya, amina. Haya, inshallah. Haya, ubarikiwe.
Asante sana.
Haya.
Kufungulia njia bwana.
Haya, inshallah.
Asante.
Haya.
Haya.
Asanteni.
Asante sana. Haya mami. Kazi njema.
Haya, na nyie.
Tukiomba wewe unajibu, unajibu.
Haya.
Mwaka usiishe kwa ubaya.
Bwana mmetoka mbali kwanza mwanangu.
Tumetoka mbali kweli.
Wapi baba?
Tegeta.
Tegeta hii. Hii unaelekea wapi sasa?
Hapa naelekea Mbezi.
Mbezi Kimara. Mdogo mdogo hivi hivi au sio?
Hivi hivi.
Huyu mwanao mpo pamoja sana? Au mnakaa pamoja pia?
Tupo tunakaa pamoja.
Leo mmeuza ngapi wanangu?
Tumeuza kama kofia 6 hivi.
6. Mtee mnao leo.
Ila tu kidogo tu.
Au sio? Nyie Christmas na mwaka mpya kwenu mnauchukuliaje?
Sisi yani tuko tunajiandaa hapa, tunaangalia kama vipi tunaweza tukapata hata na si tuje tupate hata na bia hapo.
Au sio?
Mwanangu.
Siku ya furaha kweli.
Au sio wanangu?
Kweli. Hiyo ndio siku ya furaha kweli, watu kumwagilia moyo, si unajua.
Basi mimi
Sasa hivi tunatafuta hela ili na si tuishi vizuri, si unajua.
baba. Au vipi?
Kweli.
Haina noma wanangu. Basi mimi niwaache sijui mkaendelee na kazi au mnasemaje?
Haina shida.
Basi mmetisha wanangu, unyama si huu hapa. Hivyo ndo ilikuwa inatakiwa, sio kinyonge au unasemaje? Dua baba. Barida sasa. Nafikiri nimemaliza. Sema nini? Njoo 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 wanangu kwanza, njoo njoo. Nimekumbuka wanangu. Isiwe kinyonge au siwe? Isiwe kinyonge bwana. Mimi najua ukizingatia hii hapa hii. Najua hapo siku itakuwa fresh na wewe pia ukizingatia hii mwanangu, unyama utakuwa ni mwingi au siwe? Au sio wanangu? Bless up basi. Imeisha hiyo baba. Bwana unyama ni mwingi. Mimi naitwa Motown Sanya au sio bwana? Kama unavyojua huu ni msimu wa sikukuu na sisi kama hivi ni kweli bwana tupo kwa ajili ya kufurahi na wenzetu wa mtaa. Unavyojua nembo ya mtaa, street ndo sehemu yake. Kwa hiyo at least kidogo hata na wabless wanangu nini, afu tunaenda fresh yani. Tuendelee tukaone kinachoendelea. So kila mtu ana bahati yake bwana. Sisi leo tupo na timu yangu, tumeamua tu bless mtaani kutokana na mapenzi ambayo wanatupa toka tumeanza pindi letu, toka tunafanya mpaka hapa tulipo ni kwa sababu yao. Yaani sisi tunafanya kazi kwa sababu ya mtaa. Mtaa ukikubali ndio bless zenyewe. Bwana tajiri, inakuwaje? Unyama ni mwingi mzee wangu.
Freshi.
Uko poa?
Asafi.
Naona biashara nini?
Baba tunahangaika, tunaona jua kali. Ndio hivyo watoto wapate kula.
Una watoto wangapi mzee wangu?
Baba. Mimi na watoto wawili.
Na unaishi na mke wako nini fresh?
Kama kawaida maisha yanaenda. Yaani mimi wanangu akila, mke wangu akipendeza fresh.
Au sio mwanangu?
Sasa je, mke wangu akipendeza si wanasema fulani ndio akampendezesha mume wake.
Baba.
Sasa
Nakubali mzee wangu. Mimi sikupingi.
Oh.
Kwa hapa inabidi tuzunguke nini tukatafute mtee nini afu baadaye turudi nyumbani na mtee au sio?
Kama kawaida, mambo yale yale.
Au sio?
Hapa narudi jioni. Mke wangu ananipokea, mtoto wangu pipi mmoja mmoja pale, baba katoka kazini.
Au sio bwana?
Kama kawaida.
Basi sisi kama Nembo ya Mtaa, unajua msimu wa Christmas na mwaka mpya bwana, sisi kama Nembo ya Mtaa na wanangu wa hivi ni kweli bwana, tunaona kama tukubless hata kaela kadogo hivi ambacho utaenda hata kununua hata vitu vichache hivi vya ndani.
Unajua bana, Unajua bana wanasemaje?
Vya kula kula.
Aliyetoka huwezi kumlinganisha na aliyekaa. Unaona?
Sikupingi.
Yes, kwa hiyo aliyetoka lazima akutane na chochote tu. Sawa? Huwezi ukakaa pamoja ukasubiri kwamba eti mimi nimekaa Mungu atanibariki. Mungu mwenyewe amesema atabariki kazi ya mikono yako.
Au sio baba?
Sasa je, kwa hiyo toka abariki kazi yako wewe umekaa.
Basi hii hapa bana. Hii najua hapo tukiongezea hapo nini Christmas itaenda fresh au vipi?
Baba, mimi nasema unajua bana, nimeona umependeza nini, umeshaini. Umeshaini sana, umependeza.
Baba.
Lakini tunajua kwamba kwenye maisha kuna kuzidiana. Lakini tunajua kwamba kila mtu Mungu anampenda.
Unaona?
Nakubali.
Sasa je, muda ukifika Mungu atakubariki tu na utakuwa kama wale.
Au siwe?
Kwa hiyo kama mimi niko hapa napiga imishe, ipo siku tu naamini Mungu atafanyaje?
Au siwe?
Atabless.
Atakubless kweli.
Nigei tano kwanza.
Hii hapa baba.
Kama kawa.
Bless hiyo hapo mwanangu, ishi humo baba.
Wanangu mimi nashukuru sana. Mungu awabariki.
Pamoja sana.
Mimi nitaombea kama kawaida kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu sana, nitaombea. Kupitia hela hii nafikiri Mungu atawabariki zaidi na zaidi.
Nashukuru sana.
Baba nibariki nami kabla mwaka hujaisha. Dear Lord, dear Lord, wanao tukiomba wewe unajibu, unajibu. Mwaka usiishe kwa ubaya.
Naona unapambana mamangu, tuko tumetoka kushuti kule tukakuona tukasema hebu ngoja tuongee na mama yetu kidogo bwana.
Mbona na makopo.
Sasa si kazi. Hujakaa nyumbani lakini unajua.
Asante.
Hii si ndio inalisha familia na inaendesha maisha yako.
Naisha familia na maisha yangu naendesha kwa kazi hii ya makopo.
Hivi changamoto gani ambayo wewe binafsi umekutana nayo? Mara nyingi tukizungumza na wanaume wanasema wanaambiwa kwamba wao wanaiba na nini. Kwa upande wa wanawake inakuwa ni changamoto gani?
Kwa upande wa wanawake changamoto kwa kweli inakuwa hamna. Ila tu sema utakuta mwingine labda anakudharau kwa ajili unakuta makopo, anakuwa na njia na wewe. Ndio labda changamoto ni hizo, lakini ukiwa huwajali kwa sababu wewe unatafuta chako ni chakula nani cha maisha yako. Huna habari nao, wao wakiongea mimi nawaacha kama kawaida. Na unakuta saa nyingine wanakuita wenyewe. Mara kwanza nilikuwa naona kama ni vigumu, lakini kwa sasa hivi naona ni rahisi. Kwa sababu unajua mwanzo ni mgumu.
Hivi kwa siku labda ukifanya kazi yako unakusanya labda shilingi ngapi na unaondoka nyumbani na shilingi ngapi?
Kwa kweli napata hela matumizi tu ya kula. Hela matumizi ya kula, lakini mwanzoni kulikuwa bei haijapungua, ilikuwa bei imepanda. Ilikuwa naweza nikapata shilingi 5,000 kwa siku au 10,000.
Pole sana.
Mpaka kwa wiki nakusanya tu hela nzuri tu. Lakini kwa sababu makopo yamepungua kilo 200, ndio hivyo changamoto, unapata tu hela ya unga, najali hela ya unga na mboga basi. Mradi watoto wasilale njaa, mimi mwenyewe nisilale njaa, ndio ninavyoishi.
Na uko na watoto wako nyumbani? Basi sisi kama hivi ni kweli bwana na timu yetu bwana, dhumuni letu la sisi kukusimamisha na kukuona, tulisema tutoe hata japo kidogo cha sisi cha kuweza kufunga mwaka na wewe tukubariki kwa kitu kidogo chochote ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia.
Asante. Haya, asanteni.
Mama.
Nashukuru kwa kazi yenu njema.
Asante sana mama. Hii hapa bwana itakusaidia kidogo.
Asante sana, nashukuru. Mungu awabariki. Mchotoa kidogo kiwe kikubwa, na mwaka huu mpate zaidi ya hii.
Asante sana mama.
Na
Bwana Mungu akubariki sana, akufungulie njia pia kwenye biashara yako.
amina, amina, amina.
Asante mama.
Haya, nashukuru.
Kazi njema bwana.
Haya.
Tukutishe?
Amna, najitisha mwenyewe tu.
Jitishe bwana.
Sio mazito sana.
Kweli?
Najitisha.
Haya, hii hapa mama.
Haya, asanteni.
Asante mama.
Haya.
Kazi njema.
Haya.
Haya. Bwana mama yetu huyo hapo na umemwona. Sisi kama nembo ya mtaa hivi ni kweli na timu yangu tumembless mama chochote kidogo kwa ajili ya kufunga mwaka. Na unavyojua kwamba hivi ni kweli sisi tunafunga mwaka na tunaufungua mwaka kivingine kabisa. Kwa hiyo yani sisi tunakwambia tulia kwenye TV yako Wasafi TV, utajua hivi ni kweli wamekuandalia nini mwakani. Na blessing ndo kama hizi tunaanza kuzikusanya mapema. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka mzima kufanya hivi ni kweli. Hivi ni kweli sasa hivi ina miaka mingi sana na ni show ambayo haijawahi kushuka, ni show ambayo inajulikana kila kona ya mtaa. Watu wengi wanai appreciate unajua. So Wasafi Media ni TV kibao pia wanajua kuna show inaitwa Hivi ni Kweli. Kwa hiyo wanaelewa. Na sisi kama Hivi ni Kweli, kwa sababu tumebase street, lazima tujue na watu wetu ambao wanatufuatilia kila siku tunafanya kitu gani. Ndo kama hiki tunafunga mwaka kwa ukubwa, kwa kuwa bless kidogo kile ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki, tunakileta pia kwa wenetu, tunaleta pia kwa wazazi wetu, tunaleta pia kwa vijana wenzetu. Stick on, woa, vipi? Inakuwaje? Si unyama au unasemaje? Lakini nakukumbusha kwamba Vodacom, amsha ndoto, amsha shangwe. Yaani Vodacom ndo mpango mzima. Kwa hiyo kama ndoto zako hazijakamilika na tunamalizia mwaka huu hapa, tuma pesa kwa kutumia M-Pesa au jiunge bando kwa kutumia M-Pesa Ili uweze kukamilisha ndoto zako, kwa sababu Vodacom wako kwa ajili ya kufanikisha ile ndoto yako ambayo wewe uko nayo kwa muda mrefu. Umeplan labda mwaka huu kabla hujaisha ununue ndinga. Ndio maana tunakwambia amsha ndoto, amsha shangwe. Vodacom ipo kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukatuma pesa kwa M-Pesa, unaweza ukajiunga bando kwa M-Pesa ili uweze kuingia kwenye draw ya wewe kushinda TV, simu na pesa kutoka Vodacom, zaidi ya mtandao. Amsha ndoto, amsha shangwe. Nembo ya mtaa Motown Sanya, Abdi Shoes, miguu mikali, OG kabisa. Unapata viatu vya kinyama kabisa pale mjini Kariakoo, unajua. So make sure mwaka unaisha kinyamwezi, unasogea kwa Abdi Shoes pale, unamwambia mwanangu, nipe mdundo mmoja mguu mkali nifunge nao mwaka kwa Abdi Shoes kinyamwezi zaidi. Oscar Fashion, nguo kali za kinyama kinyamwezi, unapoa mwaka unaofunga vizuri, unasogea pale kwa Oscar Fashion, unachukua nguo zako kali. Wanangu wa Mbeya, Oscar Fashion yupo pale. Kwa hiyo unaenda pale unachukua nguo zako kali kinyamwezi, afu mdundo unakuwa kinyama kabisa. Behind the camera alikuwa Baba Nahia Chuma TZ, Jako Chobi Dar es Salaam, Ali. Bwana, hao ni wanangu ambao tumelikamilisha ili kwa pamoja kwa kubless mitaa na kufanya mitaa iendelee kuwa na furaha inapotuona sisi, au vipi bwana? So nembo ya mtaa, peace. Endelea kuitazama Wasafi TV.
Middle name Bob Ta, middle name Bob Ta. Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mimi na shoot my gratata.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.